Ambao wako hapa kanisa ya hapa Mtituni. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Hebu salamu ya Hawaii hapa kwa kanisa. Asante sana. Mimi naitwa Gideon Mulyungi. Gideon Mulyungi ni mjumbe wa Mwingi Central kutoka Kitui County, mahali ambapo Mheshimiwa Kalonzo anatoka, na nimeleta salamu kutoka Mwingi. Umepokea? Onyesha kwa mkono. Asante sana, nimeshukuru sana. Mimi nataka kwanza kupongeza hao ambaye wamevalishwa kofia ya kuhubiri, na pia nataka kupongeza vinara wetu kwa kuungana pamoja na kutuunganisha pamoja kama jamii tofauti tofauti. Mimi hapa Mtituni nataka kuwaambia muanze kuzoea rais wenu ambaye anakuja. Sasa hii ako hapa tu ameketi, muanze kuzoea. Pigwa picha ya, salimia ya, mapema, muanze kuzoea because he's one of them. For the first time the Kamba community has united with the Mount Kenya for the first time. Na ukienda kwa historia tangu tupate independence, there is no president who has become president of Kenya without the support of Mount Kenya. Now the time has come. Time has come. We are together. Ndio nasema anza kuzoea. Mimi nasikia pande ile ingine wanasema ati Riggy G ako na sura mbaya, hawezi kuongoza Kenya. Ya? Hii sura ya Riggy G ndio sura ya Mungu. Hiyo sasa ndio sura ya Mungu. Muanze kuzoea hizo masura. Ya? Hata mkiona Kalonzo ako na sura mbaya, anza kuzoea. Yeah, because that will be the president of Kenya. And I want to ask the church, you pray for these leaders. These leaders so that they can be protected as we move forward, ndio watutoe kwa nyororo ya matapeli wale wanaongoza Kenya sahi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Mercy Gakuya, can you just wave tafadhali, kwa sababu ya masaa. Huyu alikuwa mbunge wa Kasarani. I thought you stood when the aspirant stood, ama uliwacha kuitisha tena? Sasa nataka kumkaribisha seneta wetu wa Machakos na senators wale wengine muje hapa mbele na mfanye haraka haraka kama wabunge vile wamefanya.